Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Oi, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo kuangalia yale yaliyojiri katika siku ya Jumapili, ambayo siku hii tunaangalia michezo iliyotokea katika siku ya leo. Lakini tukiachana na michezo yote, tunaweza kuangalia kwamba mpira unaelekea kuzuri pale ambapo tunaangalia kwamba Yanga Sport Club inacheza na Biashara United katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Mchezo wa jana ulikuwa ni katika uwanja wa Chamazi ambapo Mwadui na pamoja na KMC ulikuwa mpira mgumu sana pale ambapo KMC walivyomwadhibu Mwadui kwa magoli 3-2. Mpira ulikuwa ni mzuri sana, lakini KMC walionekana kwamba wamekuja moto na wameiva, kwamba wana uwezo wa kufanya mambo yoyote katika. Leo inafurahisha pale ambapo Biashara United wanacheza pamoja na Yanga Sport Club katika muda wa alasiri ili waweze kujua pointi zao, waweze kujiweka sehemu nzuri na Yanga kujiweka sehemu nzuri ya kuwa washindi wa pili katika VPL, maana mshindi alishapatikana ambaye anaitwa Simba Sport Club. Habari imekuwa nzuri zaidi pale tunapomsikia Benard Morrison kuwepo katika uwanja wa Yanga Sport Club, kuwepo katika uwanja wa Sport Club na mazoezi kushiriki na wenzie ili aweze kucheza ligi siku ya leo. Leo Benard Morrison tumemfuatilia na kwamba kwenye benchi la ufundi la Yanga inaonekana kutajataja kwamba atakuwepo kucheza mechi ya leo kati ya Biashara United na Yanga Sport Club, ambapo Benard Morrison amezungumziwa na Anthony Lugaz kwamba huyo mtu lazima leo awepo. Ili aweze kuwepo lazima atuonyeshe dhahiri kwamba Benard Morrison ni mchezaji wa Yanga na timu zozote zinazomhitaji lazima zipitie kwa Yanga ili waweze kumpata Benard Morrison. Benard Morrison ni mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo, mpaka sasa hivi ana miezi 6 alikiwepo Yanga, lakini kulikuwepo na figisu figisu kwamba Simba inamhitaji Benard Morrison ili waweze kumsajili na kumwahidi dau nono ili aweze kuondoka. Lakini katika habari hiyo ni kwamba Benard Morrison anasema ya kwamba yeye yu mchezaji wa Yanga, kwa kuondoka kuenda Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani kwa haraka haraka, lakini lazima afuate sheria. Kwa siku ya leo amekiri ya kwamba atakuwepo ndani ya uwanja ili kucheza mpira kwenye klabu yake aliyoajiriwa kwa sasa hivi na anaiheshimu kwa siku zote. Benard Morrison ameonyesha heshima hiyo baada ya kuonekana kwamba ameshauriwa na watu wengi na marafiki zake kwamba anakosea kama mchezaji kufanya hicho. Ukiwa na jina lazima.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.